Alkasusi huyo.
Ndio mimi.
Na kuona kwenye ubora wako.
Ah, si unajua tena. Aina fil mabene na mazingira wahya fil ana. Ana tashdid. Niambie.
Unaga baya. Ukifa uozi kakaangu.
Wala. Niambie.
Yaani nina ubuyu wa moto, sijui useme una pilipili, sijui useme una chumvi, sijui useme una sukari. Hey, acha. Uko ntokako. Unajua ndugu yako Sultani yule?
Sultani.
Yule bwana kwa mzee Juma.
Ya.
Unajua?
Anamsahau.
Hey, bwana cheke. Kaka hana haya yule. Ni mfuma juzi kichochoroni na jimama hilo. Jana mbichi. Nikutana kijimbaumba nakwambia ni chembamba hicho mwiko pilau ukasome. Sasa kale ya mwaka ni hii ya leo. Leo hii nikutana kijimwanafunzi hicho kaki eka ukutani. Sasa kaka mbona mkavu yule? Ndugu yako ndio kufa na maradhi yule kaka. Ache basi. Hebu mseme.
Leo ndo naamini wahenga waliposema ncha ya kalamu ni hatari zaidi ya mdomo wa bunduki. Kuna hadithi inasema, jifunze kustiri aibu za mwenzako. Unapostiri aibu za mwenzako na za kwako zitastiriwa. Imagine tungechukulia kwamba leo tunakuja kuyaanika yale mabaya yako hadharani hapo kwenye busati, ungejichimbia shimo wewe. Lakini leo ukimhifadhi mwenzako na wewe utahifadhiwa. Tambua siku ikija ikitokea yeye ndo amekuja kuniambia, halafu ukasikia kama hivi, ungelichukulikiaje? Huo si ubinadamu wala si utu. Umbea si kazi. Jirani acha, jifunze kuwa na ubinadamu. Tambua hicho unachokisema, ipo siku na kwako kitasema.
Maana umbea si kazi. Kazi kusutwa. Yamenishuka shu.